Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza ni kuombe msamaha kwa kuchelewa kuingia katika ukumbi huu na kuvunja itifaki. Lakini bahati nzuri na wewe ulikuwa mbunge wa jimbo hili. Nakumbuka ukiwa mbunge unapanga safari za siri kuja jimboni kwa siri, unaingia saa 8 usiku, lakini saa 12 asubuhi sisi tulikuwa tunajaa nyumbani kwako, pamoja na kwamba ulikuwa unakuja kwa siri. Sasa na hayo yamenikuta mimi leo. Nataka kutoka, wananchi wengi wamejaa nyumbani. Ile kuwaomba jamani niachieni niwahi kikao, nimejikuta nimechelewa. Nakuomba msamaha sana mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kuwakaribisha wanahabari hawa mashuhuri katika mji wa kihistoria, mji wa Songea. Songea ni mji wa kihistoria, ni mji wa ukombozi, ni mji wa wapiganaji. Mkizunguka katika mji huu mtapata historia ambayo pengine hamwezi kuipata katika sehemu nyingine za nchi. Ukiangalia katika historia ya vita ya ukombozi wa bara la Afrika, moja kati ya vita ambayo ilipiganwa kwa muda mrefu sana ilipiganwa hapa Songea, katika eneo dogo sana, ofisi ya mkuu wa mkoa pale na eneo lile la Maenge dogo kwa kweli, lakini vita ilipigana kwa miaka miwili. Pana historia kubwa ambayo mnaweza kujifunza. Hivyo niwakaribishe sana sana katika mji wa kihistoria. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukaribishe zaidi wewe. Tunajua ni mwenyeji sana hapa, lakini leo umekuja kama mgeni, sisi ndio wenyeji wako. Kwa hiyo tunakukaribisha sana nyumbani kwako, tukaribishe sana jimboni kwako, tukaribishe sana katika mkoa wa Ruvuma, lakini kwa namna mahususi tukaribishe katika mkutano huu mkuu maalum. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilivyoambiwa niongee, ninapata wakati mgumu sana. Napata wakati mgumu kwa sababu ya nafasi mbalimbali ninazoshikilia katika hafla hii. Kwanza, mimi ni mbunge wa jimbo hili la Songea mjini, na shughuli hii inafanyika jimboni kwangu. Na hasa katika mwaka huu wa 2025, mbunge ukipewa nafasi uongee, unamwona kila mtu kama vile ni mjumbe uanze kuomba kura. Lakini Machumu rafiki yangu, Machumu nilikuwa naye jeshini JKT Mlale, amenikumbusha bwana, hapana, huu sio mkutano wa Chama cha Mapinduzi, huu ni mkutano wa wahariri. Kwa hiyo katika ubunge wangu inabidi nichague ya kusema. Lakini nafasi ya pili, nimekuja kama waziri mwenye dhamana ya katiba na sheria. Katika nafasi ya tatu, mimi nimekuja kama mmoja kati ya waanzilishi wa jukwaa la wahariri. Kwa hiyo na mimi ni mwenzenu. Ukisoma katiba ile iliweka mpaka trainers, na mimi nilikuwa trainer wakati ule, ndio maana nipate heshima na mimi kuwa mwanzilishi. Lakini nafasi ya nne, mimi ni caretaker minister wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Nchi yetu ina mfumo wa kuwa na caretaker minister, mfumo ambao nchi nyingine haupo. Kwa hiyo waziri na naibu waziri asipokuwepo, caretaker minister anafanya kazi kama waziri wa wizara ile. Sasa nasimama hapa mheshimiwa mgeni rasmi nikiwa na nafasi hizo nne. Hivyo inanipa ugumu sana niongee nikiwa na nafasi ipi. Lakini kwa ni mwaka wa uchaguzi, hebu nianze na ubunge. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mkutano huu maalum tuna bahati sana ya kuwa na wewe kama mgeni rasmi. Bahati kwa sababu Wewe ni Mheshimiwa Balozi Daktari John Emmanuel Nchimbi, mbunge wa jimbo hili kwa miaka 10. Kwa hiyo unalijua vizuri jimbo hili. Lakini sio tu mbunge, ni mbunge ambaye umeacha alama kubwa sana katika jimbo hili. Wakati unachukua kiti kama mbunge, barabara ya lami hapa Songea ilikuwa moja tu, inaanzia pale ofisi za bima. Sio simu hii sasa, imekata. Ilikuwa inaanzia pale bima inaishia Faranyaki pale chini, imenyoka mara moja tu hivi, haizidi hata kilomita 3. Lakini chini ya uongozi wako kama mbunge ndio uliongeza lami hapa mjini na Songea ikawa Songea. Lakini wewe ni mbunge wa kwanza katika mkoa wa Ruvuma kujenga shule ya sekondari kwa kutumia fedha zako, na shule hiyo imepewa heshima ya kuitwa jina lako Dr. Emmanuel Nchimbi. Na mimi niliongezea heshima mwaka 2020 kwa kujengea bwalo zuri sana ili kutunza heshima ambayo umeanzisha. Lakini wakati wako ndio ulikijenga Chama cha Mapinduzi hapa na kuongeza wanachama wengi sana na kukifanya kiwe imara zaidi kuendelea kuwa ngome ya CCM kitaifa. Leo umerudi ukiwa na nafasi nyingine. Kwa wakati ule mimi nilikuwa mpiga kura wako, lakini leo Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe ni mpiga kura wangu. Kwa hiyo katika mwaka huu wa 2025 ninaomba kura yako. Kama ulivyoomba kura yangu wakati ule, na mimi naomba ya kwako mwaka huu. Na sina shaka na hilo. Naamini utaendelea kuwa mwema kwa Wanasongea kama ambavyo umekuwa. Watu wengi inawezekana hawakujui nje ya mkoa, lakini sisi ambao tunakujua hatujawahi kuwa na chembe ya shaka juu ya uwezo wako katika uongozi. Hatujawahi kuwa na wasiwasi wowote juu ya uchapakazi wako na uadilifu wako. Ndio maana siku ile ulivyoteuliwa, ulivyopendekezwa na Mheshimiwa Rais na kupitishwa na mkutano mkuu kuwa mgombea mwenza, sisi Wanaruvuma tulifurahi sana. Baada ya mkutano ule tumerudi Songea, mwenyekiti wangu wa CCM mkoa akaniuliza, Damasi, kwa nini ulishangilia ukapanda kwenye kiti? Maana nilishangilia kwenye ukumbi ule mpaka nikapanda juu ya kiti. Nilisema kwamba nilishangilia sio kwa sababu tumepata mtu wa kutoka Songea. Nilishangilia kwa sababu nchi imepata kiongozi sahihi. Kwa sababu anaweza akawa ndugu yako lakini akawa ni mweu tu. Furaha yetu ni kwamba nchi imepata mgombea mwenza sahihi ambaye ataitoa nchi hii na kumsaidia Mheshimiwa Rais kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kuwaletea Watanzania maendeleo. Mimi sasa binafsi ndio ile sasa kwamba ni mpiga kura wangu. Kwa hiyo kuna wakati nitakuja kwako Mheshimiwa mgeni rasmi kama mbunge wako kukuletea hoja za jimboni kwako. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikiwa kama waziri mwenye dhamana ya katiba na sheria, nimesimama hapa kwa kuwa majukumu wanayotekeleza wadau wa habari ni majukumu ya kikatiba, majukumu yanayotokana na ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuwa mimi ndio nina dhamana ya kuisimamia katiba, nina furaha kuwa hapa na kueleza kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Mama Samia, Serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Katiba na Sheria tunawaunga mkono sana, na tutashikamana na waandishi wa habari kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata maendeleo zaidi. Na hii ibara ya 18 ambayo tunaisema, Mheshimiwa mgeni rasmi, haikuwepo mwaka 1977 wakati katiba inatungwa. Haikuwepo. Iliingizwa mwaka 1984 kwenye mabadiliko ya tano ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo yaliingiza haki za binadamu. Nalisema hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ili tuweze kujua ya kwamba katiba yetu imekuwa ikifanyiwa mabadiliko mengi. Mpaka sasa tumefanya mara 14. Hata Wamarekani nao wetu wanafanya mabadiliko. Wao waliingiza uhuru wa habari katika mabadiliko ya kwanza. Sisi tuliingiza uhuru wa habari katika mabadiliko ya tano. Kwa hiyo kama waziri mwenye dhamana ninasema bado tuko pamoja, serikali inawaunga mkono. Mabadiliko ya 14 yaliboresha zaidi ibara ya 18 ili kuhakikisha kwamba wadau wa habari wanafanya vizuri zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhara hii sio ya kwangu. Hadhara hii ni ya kwako. Nipate heshima ya kusalimia kama mbunge mwenyeji, kama waziri mwenye dhamana ya katiba na sheria, lakini kama mdau mwanzilishi wa Tanzania Editors Forum ambayo nina furaha zaidi kuona inakwenda vizuri. Ndugu zangu wadau wenzangu, niwaombe tuendelee kuiunga mkono serikali ya Daktari Samia ili tuyajulishe mema yale mazuri ambayo Mama Samia anawafanyia Watanzania na nchi yetu iweze kusonga mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana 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 kwa heshima hii.